Da, aisee, umekuwa sasa. Eh? Inabidi utafute mke sasa.
Ndio muda unajua tu.
Na wewe inabidi urudi shule.
Narudi shule kaka, kweli?
Eh, inabidi urudi shule.
Narudi tena shule.
Eh.
Jamani nilimisi kwenda shule kweli, yani nilimisi. Kaka ukipika shule itakuwa vizuri.
Ndio maana tunakupenda kaka.
Msijali, mimi ndugu zangu nawapenda sana unajua.
Kweli?
Eh, na hata nikikaa kule na nipigia simu muda wote. Sababu nanipenda, napendaga maendeleo mazuri.
Nakwambia nishamisi kwenda kuwadanganya wenzangu huko. Nishamisi kwenda kuwadanganya wenzangu mara nilikuwa nikikaa, kakaangu mwenzangu anafanya kazi mjini, anafanya kazi mjini, kakaangu yupo mjini. Kwa hapa sasa hivi nikirudi shule watanikoma. Kaka kabla sijafika mbali. Maana kila siku naulizwa kwa shule, kaka anafanya kazi gani, anafanya kazi gani? Naomba uniambie kaka anafanya kazi gani kwa kakaangu eh? Anafanya kazi gani?
Ah, wewe kweli una akili kweli. Tuambie kaka.
Kaka utuambie. Ah, kama wenzangu tujue anafanya kazi gani? Je, kafanya kazi ya magendo kwa unajisikia afu baadaye ukija kukamatwa.
Ah, mnataka kazi? Ah, mimi sina kama mbamba, masuala ya magendo magendo haya siyawezi. Mimi kama mnavyojua sinaga mbambamba.
Kweli?
Mimi bwana, mimi naparamiwa.
Eh?
Nyie msione hii nyumba kiwanja kule chini. Sawa? Si mnanielewa vizuri? Msione nimenunua kiwanja hii nyumba, maisha yangu naendesha kwa kazi hiyo ya kuparamiwa. Tobo la pili pale pamoja na Jambiani.
Hatujakusikia vizuri, unafanya nini?
Naparamiwa.
Hebu rudia tena kama sijakusikia.
Jamani, mimi sinaongea Kiswahili hapa. Mimi kazi yangu naparamiwa.
Dada umesikia kama nilivyosikia mimi au?
Tobo la pili pale Zanzibar. Mbona mnaonekana kama mnadharau? Na hata matatizo yamekuja kusolve kwa sababu ya kazi hiyo hiyo. Na unapata pesa vizuri tu.
Kelele bwana wewe. Hivi kweli una akili kweli? Eh? Nani tunajisifia mtaani tuna kaka yetu yupo mjini. Eh? Una akili kweli wewe?
Hii nyumba hii, umeona hii nyumba? Nimejenga kwa kazi hiyo hiyo. Unaelewa vizuri? Hii nyumba. Msione mimi maisha yangu yote natamba.
Dada.
Ni hiyo hiyo kazi ya kuparamiwa.
Ndio yaani ukaparamiwe. Kuparamiwa.
Hivi kweli
Kaka subiri, kaka mwache,
Mwache bwana, mwache
yaani
kaka
kwanza,
tunajisifia
usimpige.
mwache.
Kaka usimpige, kaka tusamehe,
unatuaibisha, yani unatuaibisha, unajua unatuaibisha.
Hebu niache bana.
Eh?
Hebu niache.
kaka
Hebu niache.
Unatuaibisha kabisa nani?
usimpige.
Eh?
Nyumba.
Hey, hey, hey. Vipi na jirani, mbona zogo tena hapa mnazozana? Tatizo nini?
Unasikia jirani?
Ndio.
Hawa watoto adabu hawana.
Tatizo nini mjomba?
Hawa ndio maana mpaka sasa hivi wanafeli maisha yao kwa sababu kazi hawataki. Mimi naparamiwa pale Tobo la pili Zanzibar.
Sikiliza sasa.
Ndio.
Unaelewa mjomba?
Eh, naparamiwa.
Umemsikia sawa sababu. Kwani wewe
Tobo la pili.
Anaongea kabisa mbele za watu anaparamia
Sasa nyinyi hamtaki,
Ah ah.
huyu.
ndio kazi inanilisha mjomba.
Huyu.
Mimi ndio kazi ilonilisha. Unaona hii nyumba? Nawaambia nimejenga kwa sababu ya kuparamiwa. Tobo la pili pamoja na Jambiani.
Ngoja kwanza. Subiri, hebu kaka tuambie kuparamia maana yake nini? Maana si hatujui. Labda
Kwani wewe hujui kuparamiwa? Hujui kuparamiwa?
Tulia, tulia, tulia jirani, tulia, tulia jirani, ngoja.
Hawa watoto vipi?
Huyu ametengeza umaarufu kupitia kazi ya kuparamiwa. Ndio yaani ukifika kule Jambiani Tobo la pili ndio kazi yake kuparamiwa, ndio imemtengenezea umaarufu. Mnashangaa nini? Kwani hamjawahi kunywa juisi za miwa nyie?
Juisi
Za miwa.
Kuna hizo tunazijua.
za miwa.
Lazima upare mua ndio uingize kwenye mashine utengeze juisi munywe.
Kumbe.
Tembea uone, huo ni ushamba. Eh, mnataka kumpiga kakaenu kwa ajili ya kazi yake nani, kazi nzuri tu. Eh? Muulizeni kwanza, tatizo nyinyi mnakurupuka nataka mumvamie tena. Tatizo nini tena?
Makubwa.
Ndio maana yake hiyo. Mnataka mumpige kakaenu kisa kwa ajili ya kazi yake. Ndio kazi yake ya kuparamiwa.